Hii ni DMendTV, tuweze kufahamu jinsi gani ya kuweza kuwashawishi wateja, lakini pia kuwafanya wapende huduma ambayo unakuwa unaitoa. Ni dhahiri ya kwamba kumekuwa na wateja tofauti tofauti, watata kwa wazuri, wema kwa wabaya, lakini yote kwa yote wateja wote inatakiwa wachukuliwe sawa, lakini ni vyema zaidi kuwatengenezea mazingira ambayo yatawafanya waweze kuvutiwa na huduma ambayo unakuwa unaitoa. Hivyo yapo mambo maalum ambayo ukiyazingatia basi moja kwa moja utaweza kufanya biashara yako ama kazi fulani ambayo inatoa huduma fulani iweze kuvutiwa zaidi na ionekane katika viwango vya ubora zaidi. Hivyo kama mteja atakuwa amekuja kwako moja kwa moja, inatakiwa uwe ni mtu ambaye ni mpole. Jinsi ambavyo unamwelekeza mteja ama jinsi ambavyo unamhudumia mteja, basi utoe huduma kwa hali ya upole, lakini pia kuonyesha hali ya kujali. Hichi ni kitu ambacho kitampa sana mteja mvuto na kutamani kuendelea kupata huduma sehemu ambayo unaendelea kutolea huduma ama kufanya biashara yako. Lakini pia tengeneza hali ya utani wa kirafiki. Hii itajenga mazingira mazuri kati yako wewe na mteja wako. Pia atakuwa huru katika kukuelezea ama kukuambia kwamba ni huduma gani anahitaji, lakini pia hata pindi ambapo anahitaji msaada fulani, basi inakuwa ni rahisi kwa sababu tayari umetengeneza mazingira ya urafiki kati yako wewe pamoja na mteja wako, jambo ambalo ni zuri, lakini pia ni jambo ambalo moja kwa moja linavutia na litakufanya uweze kupata wateja wengi na kwa muda mfupi sana ama kwa wakati. Lakini pia inatakiwa umjue mtu ambaye unaongea naye katika kumpa huduma yako, inaweza ikawa ni katika biashara ama katika mazingira fulani ya kutolea huduma fulani. Kwa hiyo hakikisha moja kwa moja mtu ambaye unaongea naye kwanza unamjua. Hii ina maana ya kwamba kulingana na umri, lakini pia ujue kutofautisha kwamba huyu ni mtu ambaye yuko serious ama huyu ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo unakuwa unajua jinsi gani ya kuweza kumuingia pindi ambapo unakuwa ukitoa huduma yako. Kwa hiyo kuna kuwa na mazingira ambayo yanakuwa ni rahisi sana pindi ambapo unamjua mtu ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo mteja wako ukishajua ni mteja wa aina gani, hii itakuwa haikusumbui, utakuwa unafanya kazi kwa kuenjoy, lakini pia kwa kufurahia, kwa sababu tayari unakuwa unamjua mteja wako ni wa aina gani, lakini pia unajua kulingana na umri alionao. Kwa hiyo usije ukamhudumia mtoto kama mtu mzima ama usije ukamhudumia mtu mzima kama mtoto mdogo. Hii ina maana ya kwamba lugha ambazo unawaambia watoto basi ukamwambia na mteja ambaye ni mtu mzima, hapo utakuwa unatengeneza mazingira ya kuonekana kwamba wewe ni mtu ambaye unatoa huduma lakini unadharau sana. Hilo ni jambo mojawapo. Lakini pia inatakiwa uwe mtu ambaye ni msikilizaji mzuri sana pindi ambapo mteja anakuja kuelezea shida yake ama anakuja kufuata huduma, basi msikilize kwa makini, usiwe ni mtu wa kurudia rudia ya kwamba mteja labda mfano amesema nahitaji sabuni, wewe sasa ukawa busy sijui na simu ama labda unafanya kitu kingine, ukaanza tena kumuuliza tena kwa mara nyingine mteja kwamba unahitaji nini umesema? Haya, labda akakwambia, mara simu ikaingia ukapokea, alafu tena ukaanza kumuuliza umesema unahitaji nini tena, kitu ambacho kinamkera mteja na anakuwa hajisikii vizuri pindi ambapo unamuuliza tena na tena na tena kitu kimoja. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana katika kumsikiliza, na hii itakuwa inaonyesha ni jinsi gani basi unakuwa na heshima katika kujali pindi ambapo unatoa huduma. Kwa hiyo msikilize kwa makini sana na muhudumie kulingana na kitu ambacho anakuwa anakihitaji, kitu ambacho kitaboresha huduma yako na kuifanya huduma yako basi kuwa nzuri na bora na kumfanya mteja wako avutiwe na huduma hiyo ambayo unaitoa tena na tena. Lakini pia kuwa mtu ambaye unatoa huduma kwa haraka, yani kwa muda. Sio mteja amefika maeneo yako ambayo unatolea huduma ama labda ni biashara, unafanya biashara, anasimama zaidi ya nusu saa ama dakika 15. Pengine hiyo huduma inahitajika kwa haraka ama yeye mwenyewe kuna majukumu yake mengine anakuwa anahitaji kuyawahi. Sasa kuna baadhi ya watu wa huduma ama tunaweza tukasema wafanyabiashara wamekuwa wakifikia hadi hatua ya kumsimamisha mteja, anasimama kwa muda mrefu ama dakika nyingi sana. Sasa hili ni jambo ambalo moja kwa moja linakuwa linaashiria kutomjali mteja wako, lakini pia kutozingatia muda wa mteja wako. Mteja anafurahi sana pindi ambapo anafika kwako, anapata huduma na kuondoka mapema, lakini sio kukaa zaidi ya dakika 15, dakika 20, anasubiria mpaka ufanye mambo yako, labda ulikuwa una chati, kwa sababu sasa hivi mambo kidogo yamekuwa mengi. Mtu unakuta alikuwa na chati na simu yake ya mkononi, yuko busy na mitandao ya kijamii, hivyo anasahau kumhudumia mteja wake kwa wakati. Hivyo mteja atasimama, wewe atakaa mpaka mtu anayetoa huduma aweze kumaliza mambo yake, ndipo aje kwa mteja. Sasa hili ni jambo ambalo moja kwa moja linapelekea changamoto na kusababisha baadhi ya wateja kuweza kuikimbia huduma ama kuondoka kabisa na kutokanyaga tena sehemu ambayo unakuwa unatolea huduma. Kwa hiyo hakikisha unazingatia muda wa mteja. Hichi ni kitu ambacho kitaipa sana thamani biashara yako ama kazi yako ambayo inahusisha huduma fulani na inahitaji wateja wengi kwa muda fulani. Lakini pia inatakiwa baada ya kumhudumia mteja na kumalizana naye, basi mshukuru, lakini pia mkaribishe baada ya kumpa huduma. Ni vizuri kutumia maneno ambayo unasema labda asante na karibu tena. Hili ni neno ambalo moja kwa moja linamfanya mteja basi aweze kuona ya kwamba umeona umuhimu wake, lakini pia umetilia thamani pindi ambapo amekuja kufata huduma, kitu ambacho kitamvuna kwa wakati mwingine atatamani arudi tena ili apewe heshima ama ile busara ambayo ameiona katika kuhudumia ama tunasema katika huduma ambayo unaitoa. Kwa hiyo hakikisha kwamba unamshukuru mteja, lakini pia unamkaribisha ili na yeye aweze kuhamasika wakati mwingine kuja kufata huduma ama kuja tena katika mazingira hayo. Lakini pia inatakiwa uonyeshe mazingira ya kumtambua mteja wako kila siku. Mfano labda kuna mteja anakuwa akija mara kwa mara katika kuifuata hiyo huduma ama labda ni kukuungisha katika biashara. Sasa usionyeshe mazingira ama usimtengenezee mazingira ya kwamba yeye kila siku ni mgeni kwako. Hichi kitakuwa ni kitu kibaya na utamfukuza huyu mteja, kwa sababu kuna faida sana ya kujuana na wateja ambao wanakuwa ni wateja wako ama tunasema ni wateja wa kudumu. Hawa inakuwa ni rahisi hata katika swala zima la kuwahudumia, lakini pia wanakuwaga ni wateja wazuri sana kwa sababu wanaonyesha kujali, lakini pia kuheshimu kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Kwa hiyo unakuta kesho atakuja tena, kesho kutwa atakuja tena. Kwa hiyo inatakiwa moja kwa moja mteja ambaye anarudia mara kwa mara katika huduma yako basi unamtambua, na kama ikiwezekana basi kama ni mteja mwaminifu na ni mtu wa kuaminika, basi moja kwa moja pindi ambapo ataomba mkopo ama atahitaji kukopa kitu, basi moja kwa moja unaweza ukamhudumia pasipo shaka, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akirejea tena huduma yako mara kwa mara na amekuwa ni mteja wa kudumu ama tunasema ni mteja ambaye anaipa thamani kazi yako ambayo unaifanya, lakini pia anazingatia kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Ndio maana anakuja leo, kesho, kesho kutwa, hivyo hivyo. Hivyo kama kuna ofa kama hizi za mikopo na vitu kama hivyo, basi moja kwa moja unaweza ukamsaidia, hasa hasa awe ni mteja ambaye ni wa kuaminika, ama tunasema sio mteja yule ambaye ana tabia za udhulumaji. Na wateja wa kuaminika pia utaweza kuwaona, lakini pia wasio wa kuaminika pia na wenyewe utaweza ukawaona. Lakini pia inatakiwa uvae sura ya tabasamu muda wote pindi ambapo unahudumia wateja, kwa sababu ukiwa serious sana pia nako inaweza ikachangia baadhi ya wateja kuwakosa ama tunasema kuwafukuza, kwa sababu kuna mwingine atahisi labda ni dharau, unamdharau, au labda mwingine atahisi ya kwamba unamchukia pindi ambapo anakuja kufata huduma katika mazingira yako. Kwa hiyo kila mmoja atajitengenezea taswira yake na majibu yake kulingana na jinsi ambavyo muonekano wako unavyouonyesha, ama tunasema sura yako jinsi ambavyo unaiweka kwa mteja wako. Kwa hiyo moja kwa moja inatakiwa mteja wako usimuonyeshe sura ambayo inakuwa ni ya userious katika masuala mengine, mfano kama labda kupambana na watu wengine ambao pengine wameharibu kitu fulani ama labda wameleta changamoto fulani. Lakini kwa mteja ambaye unatamani aendelee kuwepo, adumu, basi ni muhimu sana kutengeneza mazingira ambayo yatamfanya hata mteja aweze kukuzoea kiurahisi. Sasa ukimwekea sura ngumu, moja kwa moja unamtengenezea mazingira na yeye magumu ya kuweza kuzoea huduma ambayo unakuwa unaitoa, lakini pia utamfukuza kiulaini sana, kwa sababu ataona kama vile hautambui ama hauthamini kile kitu ambacho anakuwa anakifanya, kama vile kukuungisha ama kuja kufuata huduma hiyo. Lakini pia inatakiwa usiwe ni mtu ambaye unakasirika mapema sana, paniki mapema sana, kwa sababu kuna baadhi ya wateja ambao ndio wanakuja na mauzi, lakini mchukulie kama mteja wako, lakini pia endelea kumpa huduma ambayo ni stahiki. Pindi ambapo atakosea, basi kuna namna ambayo unaweza ukamuelekeza kwamba hapa umekosea ama umenikosea, lakini pia kuna mambo ambayo kiubinadamu unaweza ukayachukulia tu yakawa yameisha na kuhakikisha kwamba mambo mengine yanaendelea, kwa sababu ukianza kupanikiana na wateja ni kwamba utafukuza wateja, lakini pia huduma yako inaweza ikafa moja kwa moja, kwa sababu ni mtu ambaye pengine mteja akikuuzi kidogo umeshaanza kumkunjia ngumi ama umemkamata, umemkwida au umemtolea maneno machafu.
Alafu basi usitegemea kwamba huyo mteja atakuja kurudi tena ama ataitafuta tena hiyo huduma ambayo unaitoa. Kumbuka, mteja hata mmoja tu ana thamani kubwa sana katika biashara ama katika sehemu ambayo unatolea huduma. Kwa hiyo kumpoteza mteja mmoja ni sawasawa na umepoteza kiasi kingi cha fedha, kwa sababu angekuwa mteja wako wa kudumu angeendelea kufanya manunuzi ama tunasema kuchukua huduma hiyo tena na tena na kwa muda mrefu ama kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo utambue kwamba mteja mmoja naye ana thamani kubwa sana. Kwa hiyo usije ukasema kwamba hata kama huyu mmoja nikimpoteza kwani anaathiri nini, mbona wengine wapo? Sawa, wengine wapo, lakini naye ana thamani kubwa sana katika hiyo huduma ambayo unaifanya. Nikushukuru sana na niseme asante. Tukutane katika makala nyingine. Tuko katika kujifunza masuala mazima ya kutengeneza mazingira ya ushawishi kwa wateja, lakini pia unaweza ukatumia hata katika mazingira ya biashara ama huduma fulani ambayo unaikuwa unaitoa kwa nia na lengo la kuboresha, lakini pia kuongeza mapato ama kuongeza thamani ama kutengeneza brandi ambayo inakuwa ni nzuri inayowahudumia wateja katika mazingira ya ubora. Nikushukuru sana na niseme asante, tukutane katika makala nyingine.